Kwanza hongera kwa kazi nzuri ya kuongoza hilo jahazi la elimu nchini.
Asante sana, nashukuru.
Mimi naitwa Richard Mwaikenda kutoka blogu ya Taifa ya CCM. Mimi najikita kwenye masuala ya mtaala. Hasa sijui mna mpango gani wa kuongeza mtaala kwa elimu ya ujasiriamali kuanzia primary na kuendelea kwa wale ambao hawapati, kwa sababu najua kabisa kwamba vijana wengi wakimaliza darasa la saba ingekuwa bora zaidi wakipata elimu ya ujasiriamali wakaingia moja kwa moja kujiajiri kwenye ujasiriamali, lakini hivi sasa wengi hawajui. La pili ni kuhusu michango. Michango ilikuwa imesitishwa kwa muda mashuleni, lakini hivi sasa inaonekana imeongezeka. Utakuta watoto kila siku wanaambiwa leteni 500, 1000. Sasa naona kama mzigo tena unaanza kuwaelemea wazazi, na wengine wasipopeleka hiyo nani wanakosa ile mitihani ambao wanawaandalia, na wengine wanapigwa, kwa nini hujaleta hiyo hela? Je, msimamo wa serikali ni nini?
Asante sana, nashukuru ndugu yangu wa blogu ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani unaona tunatekeleza ilani kweli kweli, kazi inaendelea. Kuhusiana na elimu ya ujasiriamali kufundishwa katika shule za msingi, niseme kwamba katika maoni ambayo tunayapata kutoka kwa wadau sasa hivi tunavyofanya mapitio ya kuboresha mitaala, swala la ujasiriamali linajitokeza sana. Kwa sasa hivi tuna somo la stadi za kazi, lakini nikiri kwamba somo hili halifundishi kikamilifu kutokana na baadhi ya shule nyingi kutokuwa na vifaa ambavyo vinatakiwa kuwepo ili mwanafunzi aweze kujifunza kwa ufanisi. Hasa kwa sababu eneo hili limekuwa ni kilio cha Watanzania wengi, katika mapitio yetu ya mitaala tutaangalia namna gani ya kuweka somo la ujasiriamali ambalo litaweza kuwapa angalau ujuzi wanafunzi wanaomaliza darasa la saba. Swala la michango, kwamba msimamo wa serikali. Nirudie kusema kwamba msimamo wa serikali ni utoaji wa elimu bila malipo, lakini kunakuwa na baadhi ya mazingira ambayo wazazi na walimu wanakuwa wamekubaliana, labda kuna kitu kimetokea dharura, choo kimebomoka, ni dharura, watoto wanaweza kupata magonjwa ya mlipuko, wanakubaliana, wanachanga, wanatengeneza. Lakini hii michango inayotolewa kutokana na mitihani tulishapiga marufuku, na niendelee kutoa onyo kwa walimu ambao wamekuwa wanakaidi marufuku hii, na sasa hivi tayari tunaanza kupata malalamiko baadhi ya shule ambazo zinaambia wanafunzi watoe michango wakati wa likizo, wasiende nyumbani ili wabaki. Sasa unakuta ile hela ambayo mwanafunzi anachajiwa wakati wa likizo inakuwa ni kubwa sana, si shilingi 5,000 za mitihani kila siku, shilingi 200. Huu kwa kweli jambo hili niseme halikubaliki na tutaendelea kuchukua hatua kwa wanaohusika. Nilikwisha mwandikia barua waziri wa TAMISEMI ambaye anahusika na walimu kuhusiana na jambo hilo, na tukipata shule kwa majina tutaendelea kumwelekeza na kumpa taarifa ili wahusika waweze kuchukua hatua. Utitiri wa mitihani umezidi. Mitihani sio kumfanya mtoto apate maarifa. Walimu wafundishe mitaala badala ya kuwa na utitiri wa mitihani. Yaani badala ya kufundishwa wanafunzi wanapewa utitiri wa mitihani. Na hii utitiri wa mitihani unaenda mpaka sijui unakuwa mtihani wa kata, mtihani wa wilaya, muda mwingi unapotea badala ya kusoma wanafanya mitihani. Kwa hiyo pengine kamishna, kuna haja ya kutoa haraka wa kukumbushia, kwa sababu tumekuwa tunawaeleza, lakini kuna watu ambao wamekuwa wanakaidi. Wote ambao tunawabaini tunaomba mtupatie taarifa, tutaendelea kuchukua hatua. Na zaidi Dar es Salaam naambiwa kwamba michango imezidi. Ilala huko Kinondoni, acheni kuchukua fedha za wanafunzi, wafundisheni wapate elimu na sio kuwabebesha utitiri wa michango wakati serikali inatoa elimu bila malipo, na inakuwa haina ridhaa ya wazazi, na ndio maana inaleta malalamiko. Michango ambayo inapita kwenye vikao vya kamati ya shule na wazazi wanashirikishwa haina matatizo yoyote na wanatoa kwa moyo, lakini yenye malalamiko ni hii ya lazima, na wengine anatumia nguvu mpaka kuwachapa wanafunzi. Jambo hili halikubaliki hata kidogo.
Mheshimiwa Waziri, muda wetu umekwisha.
Naomba kwa niaba ya wenzangu nikushukuru sana kwa namna ya pekee ulivyowasilisha taarifa yako nzuri ambayo inagusa maisha ya Watanzania wengi. Lakini vile vile naomba nikushukuru kwa maswali magumu mazuri yaliyoulizwa na waandishi wenzangu hapa, lakini umeyajibu kwa umahiri. Naomba kwa niaba ya serikali niwashukuru waandishi wote mlioko hapa kwa kazi nzuri na kuhudhuria mkutano wetu. Naomba niwakaribishe kesho, ni zamu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tutathibitisha kwenu muda kamili wa mkutano huo kwa sababu kesho tuna mkutano wa Mheshimiwa Rais pia, muda ambao tumepanga kufanya mkutano wetu. Kwa hiyo tutawataarifu ni muda gani. Naomba niwashukuru viongozi wote wa wizara. Karibuni tena. Asanteni, tumefikia mwisho.
Asanteni sana, nashukuru.